Mapambano, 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 oh, mapambano, mapambano. Asante vijana, vijana hoye, vijana hoye, vijana hoye. Leo ni siku wa huzuni, sio tu hapa kwetu kama wana CORD. Haya, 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 vijana na Wakenya kwa jumla, leo ni siku ya huzuni kubwa kwetu kama wanachungwa na wana CORD na Wakenya kwa jumla, manake tumepoteza mkereketo, mkombozi wa taifa la Kenya, ndugu Gerald Otieno Kajwang'. Otieno Kajwang' alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana uoga. Otieno Kajwang' alikuwa ni mtu ana busara. Otieno Kajwang' alikuwa ni mtu mpole. Otieno Kajwang' alikuwa ni mtu muungwana. Otieno Kajwang' alikuwa mtu ambaye alipenda watu na alipenda haki, lakini zaidi ya haya alikuwa ni mtu mjasiri. Kajwang' alikuwa ni mtu ambaye harudi nyuma, akisema tunaenda, tunaenda. Kwa hivyo sisi tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni kinara kubwa sana katika chama chetu cha ODM. Tumekaa na Otieno sasa zaidi ya miaka 30. Kwanza alipofukuzwa hapa katika chuo kikuu cha Nairobi, Jaramogi Oginga Odinga alimpeleka yeye kule chuo kikuu ya Makerere. Alienda kule Makerere na kaenda akasoma mpaka akafuzu kama wakili. Alirudi hapa kama wakili, akafanya kazi kama wakili. Kazi mingi ambayo Kajwang' alikuwa anafanya, alikuwa halimpishi watu pesa. Alikuwa anafanya kazi ya kutetea wanyonge, kutetea maskini, kutetea watu ambao walikuwa wanadhulumiwa. Alikuwa anawatetea bure bila malipo yoyote. Amekufa kama hana mali mingi kwa sababu alijitolea muhanga kwa kutetea wanyonge. Kwa hivyo nataka mjue kwamba Kajwang' alikuwa anataka Kenya mpya, alikuwa anataka kuona kama Kenya inainuka, alikuwa anatetea vijana na kina mama kuona ya kwamba Kenya imejengwa upya.